Hebu turudie tena. Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Katibu Mkuu, itifaki imezingatiwa. Tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mlinituma kuja mkoa wa Mara. Mlinipa kazi ya kuja kuandaa uzinduzi wa mikutano ya hadhara kanda ya Serengeti inayojumuisha mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mara. Kazi hii niliipokea, nilitamani kuingia Mara kivingine, lakini nikaingia Mara kama mratibu wa maandalizi wa mkutano huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisingependa kuzungumza. Tarehe 21 ya mwezi wa 10 nilikuja viwanja vya Nyakato kuja kuzungumza na wananchi hawa nikiwaomba kura kwa Chadema, na niliwahakikishia ushindi wa Chadema ni neema kwa mkoa wa Mara. Sasa leo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisiwashukuru kwa sababu rafiki yangu, kijana wangu, kaka yangu Julius Mwita ameahidi kuja kuwashukuru, na mimi ninaahidi mbele ya watu wa Musoma nitamsindikiza Julius Mwita tuje tushukuru wote, kwa sababu tarehe 21 nilikuja kumwombea kura na alikuja kukiombea kura chama hapa Musoma. Au mnasemaje washikaji? Hiyo simekaa poa eh? Kuliko leo kunyang'anyana nyana muda, si ndio eh? Sawa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi leo nizungumze jambo moja la kuwashukuru watu wa kanda ya Serengeti na kipekee mkoa wa Mara kwa kunipokea tangu tarehe 16. Watu hawa mwenyekiti wamenilisha, watu hawa wamenilaza, watu hawa wamejaza mafuta gari langu. Na jambo moja Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikufishe, niliwaambia mimi ni Mzanzibari na ninaye mmoja, naweza nikaongeza wengine, na wameniambia kabla ya kuondoka basi tupige fata nibebe na mwingine niwe na wawili. Si ndio ndugu zangu? Wale watu wa Bweri, ile kata ya Bweri, hebu nyosha mkono juu, mpo? Si mliniahidi eh? Si mnakumbuka? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawashukuru wafanya biashara wa Mara, ninawashukuru wananchi wenzangu wa Mara, ninawashukuru viongozi wenzangu, kipekee kamati ya utendaji ya jimbo la Musoma mjini, mwenyekiti yuko pale na katibu yuko hapa, waheshimiwa viongozi wa kanda, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wanaotoka kanda hii, wenzangu kutoka sekretariat wanaotoka kanda hii, Mheshimiwa Kaunya na Mheshimiwa Catherine, kwa namna ambavyo leo mmenifuta aibu kwamba nilichotumwa na chama kilichoniweka wiki nzima Musoma leo tumekikamilisha. Ninawashukuru sana, ninawapenda sana na Mungu awabariki. Na huu ndio mwendo umeanza, si ndio eh? Mwendo ume nini? Ngoma ndo zimefunguliwa, si ndio? Nchi sasa imefunguka kisiasa, na tukae mguu sawa kuhakikisha tunatumia fursa hii ya kufunguka kisiasa tuweze kuhakikisha tunakijenga chama chetu na tunakiandaa chama chetu kwa ushindi uliotukuka mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na mwaka 2025 kwenye uchaguzi wa madiwani, ubunge na urais. Ninawapenda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna zawadi yako. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza, mimi nadhani ningemaliza kabisa ukabidhiwe zawadi yako. Wazee wa mji wa Musoma wamekuandalia zawadi na wazee wa mkoa wa Mara wamekuandalia pia zawadi. Mimi nitaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako, ili nitakapokuja kukaa niwe nimemaliza shughuli hii. Ninawaomba wazee wa mji wa Musoma kwanza, kabla ya mkoa wa Mara, wazee wa mji wa Musoma, zawadi mlioniambia mmemwandalia mwenyekiti kamanda Freeman Aikaeli MBOWE Mwamba. Ninaomba sasa mje nayo ili muweze kumkabidhi mwenyekiti na wananchi washuhudie zawadi hiyo imekabidhiwa, si ndio? Si ndio? Aya, ninaomba sana viongozi wenzangu, ninawaomba wazee,
Watanzania kumekucha. Watanzania piga kelele.
pandeni hapa, panda hapa, panda hapa.
Mwalimu Jasiri, viva viva.
Mheshimiwa mwenyekiti, nakuomba usogee mbele hapa. Wazee hawa wamekukabidhi beberu na beberu limeandikwa M4C. Ninaomba wazee wangu angalieni msije mkadondoka huko nyuma. Mama yangu wote angalieni mbele, waangalieni raia wakati mnakabidhi beberu hilo. Mheshimiwa mwenyekiti, wazee hawa ninaomba niwape angalau kwa dakika moja wakueleze heshima ya zawadi hii.
Mimi naitwa Charles Kenyatta Kitio, mwenyekiti wa BAZECHA Musoma mjini. Tunatambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa taifa hapa. Tunajua amepita magumu mengi, tunamuonea huruma, tunatamani angekuwa alau ana amani katika taifa hili. Tunamtakia kila la heri, tunamwambia tumpe hii zawadi. Hii ndio zawadi yetu ya wazee wa Musoma mjini, itakayo alau ikampoze kwa muda. Mwenyekiti tukuombe, mwenyekiti tukuombe, wakati mwingine utupe fursa wazee wa Musoma mjini, uketi nasi tuseme na wewe, kwa kuwa tunajua kwamba umepita mbali, umepita magumu mzee, hauna wa kufananishwa naye katika taifa hili. Naomba ukabidhi zawadi. Asanteni sana.
Asante sana. Ninaomba wale wasaidizi wa mwenyekiti, beberu hili lifike tafadhali. Ninaomba wazee sasa, hawa walikuwa ni wazee wa mji wa Musoma. Hawa ni wazee wa mji wa Musoma. Sasa ninawaomba wazee wa mkoa wa Mara nao waweze kuleta zawadi yao haraka haraka kidogo, muda umetuishia. Lakini mwenyekiti, sharti moja uliambiwa maini utakapokula ule na mimi, kwa sababu ndiye niliye kuwakilisha. Kwa hiyo chonde chonde, siku ya maini usije ukakosa kuniita, nipo. Walisema maini ale na mimi. Wazee wa mkoa wa Mara tafadhali na nyinyi naombeni mpande, wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Mara. Tafadhali naomba msogee na muweze kukabidhi na nyinyi beberu lenu. Mmoja aende kule, nenda kule kasimamia pembeni ya mwenyekiti. Wewe simamia pembeni pale, nenda pale haraka haraka. Na wewe mwenyekiti tafadhali. Mwenyekiti, hapa ndio wazee wa mkoa wa Mara, nadhani unaona. PDG Alustadhi mwenyewe, tafadhali karibu.
Kabla ya kusema chochote, Sheikh Hashim, tafadhali Sheikh, wewe ndio bosi wetu kwenye eneo hili. Bismillah. Hebu mshike hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu beberu wetu ana maneno mawili. Mmoja ni pole ya kukaa gerezani bila sababu, lakini mbili, tunakupa pongezi. Ni wachache ukikaa gerezani ukatoka hata nyumbani usipumzike, ukaenda Ikulu kudai hiki kinachoonekana hapa. Na kwa tabia beberu akichunga mchana kwenye vichaka, usiku halali, anaweza kavuruga mji na msilale. Shughuli ipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kumfanya kitoweo swadakta, ukamfuga swadakta, akiwa wa shughuli pia swadakta. Karibu. Karibu mwenyekiti.
Wazee wa mkoa wa Mara bwana. Ukimfuga swadakta, kitoweo swadakta, na kwa shughuli swadakta. Mwenyekiti ushindwe wewe tu sasa. Asanteni sana. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukarejea mahala pako. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa kabla sijamaliza, Mwenyekiti, kabla sijamaliza, ninaomba tukupitishe usome ujumbe wa kila mkoa kwenye mikoa yetu mitatu na kwa mabaraza yetu mawili, na nitaomba mpite hapa mmoja mmoja, baraza mnatoka hivi, mwenyekiti na meza kuu waweze kuona salamu mlizomwandikia mwenyekiti. Ninaomba Bavicha anzeni kutembea kupita hapa, mwenyekiti na meza kuu wasome ujumbe. Nyanyua juu kidogo, nyanyua taratibu, piteni kwa mapozi. Mkoa wa Mara sijaona bango lenu, mkoa wa Shinyanga sioni bango lenu. Hayo ni mabango Bavicha wanakwambia. Bavicha mkoa wa Mara tunakukaribisha Kamanda Freeman MBOWE kanda ya Serengeti. Hongera kwa kuongoza maridhiano na ajenda ya katiba mpya kwa faida ya kizazi kilichopo na kijacho. Sisi vijana tupo na wewe hadi kieleweke. Katiba mpya ni sasa. Hizo ni salamu za vijana wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza la wanawake mkoa wa Mara nalo halijakaa nyuma. Wamekwambia BAWACHA mkoa wa Mara, tunatambua mchango wako katika taifa hili. Karibu Mara. Asanteni sana BAWACHA mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Simiyu, wajasiriamali wa Musoma mjini tunateseka, wananchi tunaumizwa na tozo za serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa msisitizo CCM. Asante sana mkoa wa Simiyu. Tumalizie, ninaomba umeligeuza hilo. Mkoa wa Simiyu, mwenyekiti wanakuambia hivi, mkoa wa Simiyu tunakupongeza Mheshimiwa Freeman MBOWE kwa kuendesha mazungumzo ya maridhiano yaliyoleta matokeo chanya kwenye siasa za Tanzania. Tunakuamini, tunakukubali, tutakulinda. Asanteni sana. Na wana Kigera nao wanasema tunakupa pole Kamanda MBOWE, sasa ni mikakati ya kuelekea Ikulu, dira ni katiba mpya M4C. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza la wazee, mama si nilimwambia aligeuze, yeye akaondoka. Ulikuwa umeligeuza. Wazee nao wamesema hivi, salamu zao kwako mwenyekiti unapoingia mkoa wa Mara. Wazee Tarime mjini tunataka katiba mpya, na naomba niwaambie kesho mwenyekiti Freeman MBOWE na msafara wake utaunguruma katika viwanja vya shamba la bibi Tarime mjini, mnakaribishwa. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Waheshimiwa viongozi wenzangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki, tutakutana tena Musoma. Asanteni sana Mheshimiwa.